Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dini waliokuja nayo mitume wa Allah, na ndiyo sababu ya kupata mafanikio mbele ya Allah azza wa jalla. Ayuha almu'minuna ibadallah, Allah azza wa jalla katika Qur'an amewasifu waumini kwa sifa nyingi, kwa sifa mbalimbali zilizokuwa nzuri, lakini miongoni mwa sifa hizo Allah amewasifu kwamba wao ni wenye kutoa katika mali zao. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewaruzuku katika mali wanavitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wanavitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine Allah alipokuwa akiwasifu wacha Mungu ambao ndio hao waumini, akasema wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum, na katika mali zao hawa wacha Mungu, katika mali zao kuna haki wanayoitoa kwa ajili ya wale wenye kuomba na wale waliojizuia kuomba. Wao wanatoa haki hiyo katika mali zao, wanawapa wale wanaohitajia, sawasawa wameomba au hawajaomba. Hiyo ndiyo sifa ya waumini, katika sifa zao kubwa, hiyo ni moja katika sifa zao. Lakini pamoja na hivyo, kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika jambo kubwa na lina fadhila kubwa, pamoja na kwamba ni katika amali za waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mathalu ma yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wale ambao wanazitoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanazitoa mali zao katika kuendeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatoa, wanajenga misikiti, wanajenga madaris, wanawasaidia mashekhe na maustadhi, wanawasaidia wanafunzi wanaosoma ilmu, wa hakadha. Wale ambao wanazitoa mali zao katika njia ya Allah, ile mali wanayoitoa kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil, ni kama mfano wa punje iliyooteshwa kisha ikatoa matawi saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, ikatoa mashuke saba. Katika kila shuke moja kuna punje 100. Ndio mfano wa wale wanaotoa mali zao katika njia ya Allah, malipo wanaoyapata, kwa maana wanalipwa kwa kile wanachokitoa mara saba, mara 700 mfano wake. Ni kama mfano wa mti uliooteshwa kisha mti ule ukatoa mashuke saba, kila shuke likatoa punje 100. Ndio mfano wa mtu aliyetoa mali yake katika njia ya Allah. Maana yake mali hiyo imekuwa Allah ameikuza mpaka Allah anamlipa zaidi mpaka mara 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah anamzidishia mtakaye zaidi ya hiyo mara 700. Wallahu wasi'un alim. Hizo ni katika faida za wale wenye kutoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.